Taasisi ya Direct Aid Society imetoa msaada wa futari kwa familia zaidi ya 700 kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tanga, na hii ni katika kuhakikisha kwamba Waislamu wanatekeleza ibada ya funga kwa kupata mahitaji ya futari na daku. Zoezi hilo la ugawaji wa futari kwa wananchi wa jiji la Tanga umefanyika katika shule ya sekondari ya Anoor iliyopo eneo la Pongwe na kuongozwa na mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Abrahman Shiloo pamoja na mkurugenzi wa taasisi hiyo ya Direct Aid Society kwa upande wa Tanga Ahmed Abdul Samie Farhat.
Tumegawa takriban familia, tumewagaia familia 200 futari. Hizo ni familia, lakini pia na ziada ya 20. Na hapo hapo tuligawa katika siku wiki iliyopita hapa hapa kituoni tuliwagaia familia 172. Na pia vile vile Korogwe juzi tuligawa kuwagaia familia 250. Na Mtimbwani pia tuligawa familia 80, na leo tumejaliwa kugawa 205 ukiongeza 20. Kwa hii ndio kazi ambayo tumejaliwa na taasisi kuifanya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe. Kuna nyongeza ambayo tunaitarajia. Jumla hizi tumekusudia kugaia familia 1000. Taasisi nyingine kama zetu, taasisi ambazo zina uwezo wa kufuturisha, nizaziambia kwamba nazo pia zichukue moyo huu huu wa kuweza kujitolea, kujitoa sadaka kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu tunajua kwamba zipo familia ambazo zinahitaji na uhitaji mkubwa sana. Sisi wenyewe taasisi Direct Aid Society hatuwezi tukamaliza familia zote tukazimaliza katika mkoa wote au wilaya zote.
Direct Aid wamefanya kitu kikubwa kwa umma huu wa Kiislamu na hususan kwa umma watu wa Tanga. Kwa hiyo niwasisitize kwamba kipindi hiki ni kipindi cha huruma, kipindi cha kuoneana imani, kipindi cha kusaidiana, kipindi cha kutoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anaupenda mkono wa juu kuliko mkono wa chini. Mwenyezi Mungu anapenda mkono wa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Kwa hiyo kipindi hiki ndio kipindi cha watu kutoa, na kila mtu atoe kwa kadri Mwenyezi Mungu vile alivyomruzuku. Kithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha ili sasa mvua zinyeshe, mabwawa yetu yajae maji, wakulima wetu waweze kuvuna na kulima, na sisi chakula kiweze kupatikana. Hiki ndio kitu kikubwa. Lakini pia tutumie mwezi huu kumwomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu amani, utulivu, upendo, na amjalie rais wetu na viongozi anaosaidiana nao maisha marefu pamoja na afya, ili waweze kuwatumikia Watanzania. Mmomonyoko wa maadili unasababishwa na malezi katika ngazi ya familia. Kwa hiyo sasa nitoe wito kwa kila mzazi kwenye ngazi ya familia, baba na mama, wawe makini kuangalia familia zao. Lakini pia sisi wanaume, Mwenyezi Mungu alishasema alirijalu qawamuna la nisai. Wanaume sasa hivi hatutaki kuoa, na wanaoa wanawageuza wanawake kama vimada. Mtu anamuoa mke siku mbili, mwezi anamuacha ana mimba, alafu hafuatilii kumlea yule mtoto. Matokeo haya yake mtoto yule ndo anakuwa mtoto wa ibilisi, mtoto hapati malezi ya baba na mama, watoto wanakosa malezi. Kwa hiyo niwahusie umma wa Kiislamu na wasiokuwa umma wa Kiislamu kwamba watu sasa tuoane, wanawake waolewe, wanaume waoe, lakini wanawake wakiolewa wawe na utulivu kwenye ndoa na wawe uvumilivu kwenye ndoa, na wanaume wawe na utulivu kwenye ndoa kwa maslahi mapana ya watoto wetu.
Baadhi ya familia zilizojitokeza kwa ajili ya kupata msaada huo wakatoa shukrani kwa taasisi hiyo.
Mwenyezi Mungu awabariki hawa waliotoa futari, wote waliochangia. Mwenyezi Mungu awanyoshee, awape neema. Na vile vile tusiwasahau wale ndugu zetu wa huko magerezani jamani, pia tuwajalini. Mtu wote aliokuwa nacho jamani apeleke gerezani vyakula. Watu wanateseka sana kule gerezani, Waislamu wenzetu wanateseka kuhusu masuala nini ya futari.
Kwanza tunawashukuru sana sana zaidi ya sana. Kwa kweli jana tulivyopata taarifa za kuja huko kwenye msaada, tulianza kushukuru tangu nyumbani, kwa sababu sasa hivi hali ni ngumu sana. Kwa hiyo tunawashukuru, yani Mwenyezi Mungu awajalie na walipe pale palipopungua.
Mariam Shedafa, Azam News.
Kumi daima
Azam TV, burudani kwa wote.